Kijana wako mlifanya naye kazi kwa muda mrefu, leo hii anamiliki kitu ambacho ni kikubwa. Wewe kipande wako unasemaje?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu unajua ndani ya maisha ya mwanadamu kuna asubuhi, saa 6 na jioni. Na mimi kusema kama mimi najikamata kama vile baba, nimelisha kuwa. Tulianza asubuhi na Nova, tulitumika pamoja na nikamkuza. Leo wakati anamiliki kitu kyake, mimi nafurahi sana kusema kama mtoto amekuwa, aache sasa aende na afanye maisha yake. Kwangu mimi ni furaha, na ndio maana niko hapa na ndio maana hata navaa vizuri kwa kumshindikiza kwa kufanya kitu cha maana ndani ya maisha yake.
Nous sommes Atlas Media TV.
Kuna watu wenda wanaweza. Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV. Ni kwa mara nyingine tena tunakuletea taarifa kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwenye mji wetu wa Uvira na hapa tuko kata la Kavimvira, maeneo ya Kiromoni. Nia na mazumuni ya Atlas Media TV kuwa hapa ni kwamba leo hii kata la Kiromoni kumezinduliwa studio nyipya ambayo inajulikana kwa jina la Dream Studio, Dream Sound Studio ni yake Nova Kimende. Ukisikia Nova Kimende ni msanii na pia aliwahi kuwa producer kutoka Atlas Sound yake Prote Tembo. Nova Kimende ni msanii ambaye anafanya mziki kwenye kata la Kavimvira na isitoshe ni msanii maarufu anajulikana sana kwa maeneo ya mziki na pia kutengeneza mziki. Aliwahi kuwa producer kama nilivyokuambia, na leo hii Atlas Media TV iko hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia ni jinsi gani maendeleo yake na mafanikio yalivyo mpaka leo hii anamiliki studio nyipya na ya kisasa ambayo inajulikana kwa jina la Dream Sound Studio. Kabla ya yote tutakusogezea kwanza studio yenyewe uitizame jinsi ilivyo, na baada ya hapo tutapata nafasi ya kufanya interview na mmiliki wa studio ambaye ni Nova Kimende, na pia bila kusahau tutapata nafasi ya kufanya mahojiano na Prote Tembo ambaye ni yeye aliwahi kuwa bosi wake kutoka Atlas Sound Record. Karibu.
Atlas Media TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.
Wow. Ni kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wangu, studio yenyewe ni hii inayojulikana kwa Dream Studio. Ni studio ya kisasa kama jinsi unavyoona, vitu vyote viko kiprofessional, na hapa ndipo Nova Kimende ameamua kuitengeneza dream yake ambayo leo hii aliamua kuwaita mashabiki zake, wateja wake, marafiki zake ili waje kushuhudia siku ya leo ambao ni uzinduzi ambao uko special kwenye kata letu la Kavimvira, hususan maeneo ya Kiromoni. Ni kitu ambacho kiko tofauti sana, na ningeomba kwa vijana wengine wawe, yani iwe mfano washuhudia anachokifanya kijana mdogo ambao ni msanii mwenzao unao wajitahidi kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona ni vijana ambao walikuja kumshindikiza na kusherehekea, labda waoneshe sherehe yao na waoneshe furaha yao kwa kumsapoti kijana mwenzao Nova Kimende. Karibuni sana vijana. Tayari tuko ndani na hapa hapa lazima tuendeleshe kitu kinachoitwa interview, tupate kuongea na wawili watatu hapa. Niko naye umoja da, nikimtizama tu lazima atakuwa ni msanii. Kwa majina unaitwa nani?
Sospita Kimende Waridu Maniga unavyoona eh.
Da, kweli kama sijakosea ni Nova Kimende, Sospeter Kimende. Hebu niambie, ninyi ni familia au mabesti tu?
Tuliwahi kutengeneza kundi moja inaitwa Kimende, ndio maana mimi naitwa Kimende na yeye pia anaitwa Kimende.
Unajisikiaje leo kuona kijana mwenzio amefanya mambo makubwa ambayo kidogo hata na wewe ukitizama sijui unafikiria fikiriaje mfano?
Hii ni kitu cha maana, na kama vijana wengi tungekuwa na akili tungepaswa kumuiga hata na hii mradi kesho kwa maendeleo mengine, kama itakuwa hata producer hata hiyo hata kazi nyingine inaweza ikapendeza sana.
Kabla Nova hajafanya hichi alichokifanya siku ya leo, je, aliwahi kukudokeza na kukuambia kwamba ana siku moja anatarajia kufanya hichi kitu?
Ilikuwa kama ndoto zake tu, kwa sababu ni best sana, tulikuwa tukizungumza sana hilo swali. Ghafla ikatokea nikaona kile kitu nikasema ni kitu kia maana sana kufanya hichi kitu.
Vipi, alishakwambia siku moja akitengeneza studio kama hiyo utaimba bure kwa sababu wewe best au biashara inaendelea hivyo hivyo?
Kwanza mimi ni msanii special kwenye studio, msanii wa studio.
Ndio.
Yeah, kwa kifupi tu.
Unamaanisha nini? Kuna ofa fulani hapo, kuna promo au ndo hivyo tena?
Kuna ofa fulani.
Itakuwepo eh?
Yaani ni kama ambassador wa studio.
Kabla sijaenda kwa wengine, Nova unasemaje?
Safi.
Big up sana kijana wangu.
Alhamdulillah, shukuru.
Najua wewe ni mwanamuziki kwanza na hapa wewe uko free. Utatengeneza muziki ambao sijawahi kusikia toka nafahamu muziki yako, si ndio?
Kikubwa tumuombe Mungu atufikishe, atusaidie vyombo viende vizuri, vifanye kazi vizuri. Tunaweza tukasherehekea sasa hivi, mwisho wa siku tukaviacha vikaungua vyote.
Kwa nini unatarajia tu kusema kitu kibaya? Hebu tumkemee kwanza shetani. Si kweli vijana?
Tumke
Kwa nini tunatakiwa kumshirikisha Mungu na kumwambia kwamba Mpaka hapa tulikofikia Mungu ndo aliamua na tutegemee tena mazuri, si eti?
yeah, Yaani ndio maana nilisema tumuombe Mungu atusaidie. Unajua sisi ni Wakristo, tuna kila kitu kwenye kila jambo tunamweka Mungu mbele. Nisijione kama mimi ndo naweza, mimi ndo bingwa, niko hivi, hapana. Lakini nakuwa nasema kuwa hapa nilipo sababu Mungu alinifikisha hivi hapa.
Asante sana Nova Kimende, kabla hujafika hapa na hujafanya hichi kitu, mimi nakufahamu kutoka Atlas Sound Records, ndio?
Yeah.
Ukitizama miaka ambayo ulifanya Atlas na mpaka leo hii, je, unaweza ukatuambia kuwa ni matunda ambayo uliyapata Atlas ndio yamekufanyikisha mpaka ufikie hapa?
Hapana, unajua Atlas Sound ni studio ambayo ilinizaa ikanikuza hadi kufikia hapa. Na kama isingekuwa Atlas Sound isingefikia hatua hii ya kufanya hivi vitu. Lakini nilipata nani tu ya management. Ya management iliamua akasema da. Kwa hiyo kwa wewe una kipaji, tukitengeneza kitu kama studio inaweza ikasaidia wewe, unaonaje? Mimi nikaona poa basi kufanya studio itakuwa poa.
Sawa, unapozungumzia kwamba licha kwamba ulikuwa Atlas Sound lakini management ndio ulifanya kitu kikubwa. Je, unataka kuniambia hakuna hata mkono wa bosi wako kutoka Atlas Sound ambao au kitu chochote kama vile support mpaka ufikie hapa? Huenda anaweza kawa alitia jiwe, alitia simenti au hata mawazo.
Support yake ni kubwa tu sana. Sababu ni kila hatua nilikuwa namshirikisha, ananiambia kijana wangu ni poa na mimi najisikia vizuri sana kuona unatoka hapa alafu unafanya kitu kingine na mimi najisikia poa, lakini kuliko ni utoke hapa Atlas Sound alafu uende kwa Maibobo itakuwa sio poa. Lakini hivi unatoka hapo unafanya kitu kingine kama studio inasaidia, inanipa na mimi nguvu na mimi kuona kiasi gani sehemu nyingine ndani nikasema na mimi nishatoa mtu fulani ashakuwa na kitu chake, kitu kama hivyo.
Na bosi wako Atlas alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Protect Tembo.
Ni ujumbe gani ambao unampa?
Cha kwanza mimi nampenda sana sababu tuliishi naye vizuri kama ndugu. Hatukuishi kama mtu na mfanyakazi wake. Tuliishi kama ndugu, mimi kama mdogo wake. Yaani kuna kipindi alikuwa ananiachia studio, ananiachia ofisi, anaenda na huko anasoma, mwisho siku anarudia. Hatukuwahi kugombana hata siku moja.
Na licha ya kwamba uko hapa inaitwa Dream Studio, si ndio?
Yeah, inaitwa
Yeah, kutakuwa na ushirikiano kati ya Dream Studio na Atlas Sound.
Yes, ushirikiano lazima uwepo sababu kule ndo nilikotokea.
Yeah.
Sababu kule ule bosi wangu asingewekeza sana kunipa nani akili nyingi za kufanya hivi vitu.
Hata management haingi support.
Pengine isingekuwa isinge support.
Asante sana. Hapa kijana mwingine kwanza nisiwe mbanizi au mnafiki, habari yako?
Salamu.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Joseph Nuru Joseph Mposa.
Na wewe pia ni msanii?
Naigiza, mtangazaji pia.
Wewe ni mtangazaji kutoka radio TV gani?
Yeah. TV online like. Yeah.
Yeah, okay. Leo uko hapa ulikuja kumsupport Nova Kimende ambaye ametufanyia kitu ambacho ni special. Yaani ukijifikiria ukijikuta ndani sidhani kama unahisi uko Kavimvira hapa. Si eti wewe unajisikiaje kujikuta hapa maeneo haya saa hizi?
Kusema kweli mimi namshukuru kwanza, ni kijana ambaye ana mawazo, ana fikra nzuri. So kufanya kitu kama hichi ni innovation kubwa sana kwa vijana ambao wanatoka. Pia ni producer mzuri akiwa kama mwimbaji. Kitu ambacho ningemuomba ni kwamba kazi hii ambayo anataka kwenda kuifanya ajitume kama jinsi alivyokuwa anajituma sehemu ambapo alikuwepo. Unaona, anaweza kawa na vyombo vizuri akaweka ile jeuri na ikasababisha asifanye tena vizuri zaidi. Kwa hiyo anatakiwa kutumia nguvu sana ili afikie malengo yake yale ambayo anatarajia kuyafikia.
Huenda anaweza kawa nakalika kitu, si mimi ndo bosi sasa, unakuta pale ndo kazi inaanza kudidima sasa.
Kama hivyo yani, kama hivyo. Yani afanye kazi kama mfanyakazi vile, asifanye kazi kama bosi kwa sababu yeye ndio producer.
Yeah.
Hajamuengage mtu hapa, hajamuajiri mtu ili afanye kazi ya producer. Yeye mwenyewe ni bosi, yeye mwenyewe producer. Kwa hiyo anatakiwa afanye kazi kama mfanyakazi ili afikie malengo yake.
Atlas Media TV tuko hapa bado na tuko hapa na tutazidi kuwa hapa, ila katika maeneo ya Kavimvira, katika kata la Kavimvira maeneo ya Kiromoni kuna msanii ambaye anafanya hip hop anajulikana kwa jina la H Beach. Sijui kama yuko hapa, ningependa nimuone nifanye naye interview ili yeah. Kama sijakosea, H Beach, how are you?
I'm fine.
Mbona yuko kimya sana, yuko cool?
Ni kawaida yangu.
Hebu niambie unajisikiaje kujikuta Dream Studio?
Mi nasikia furaha sana sababu naona familia inakuwa.
Kweli.
Yeah.
Hebu niambie H Beach, hapa wewe unatarajia kufanya kazi hapa au utabaki Atlas? Maana mimi nikuzoea kuona Atlas.
At last nilizoea na nitaendelea kuzoea na hapa nitapazoea, niendelee kupazoea.
Kipi ambacho Nova Kimende ambaye ni mmiliki wa hii studio alishawahi kuwaahidi ninyi kama wasanii wenzake?
Sisi no ana ahadi ya kutuahidi sababu tunaweza mtokea kwa muda na dakika tukamuomba ombi na akatusaidia.
Kwa hiyo hajatoa ahadi au hajatoa sharti yoyote.
Hakuna hata moja.
Leo ni uzinduzi, leo ni uzinduzi wa studio nyipya. Kaka, wewe unajisikiaje?
Kwa upande wangu mimi najisikia furaha sana. Ya, na isitoshe mimi ni shabiki wa Nova Kimende.
Wewe?
Ya, mkubwa kabisa.
Ila wewe sio mwimbaji.
Ah, no, sio mwimbaji, ni shabiki.
Nova alisema kwamba management yake ilifanya kazi kubwa kujikuta yeye anafika hapa. Wewe unaweza ukaiambia nini management ya Nova Kimende?
Bo management tunaweza kaipigia tena makofi kwa kufaza Nova awe juu, kwa sababu mimi ni shabiki, yani Muvira mwashabiki wake wa 10 nitaweza kuwa hata wa pili hivi. Kwa hiyo napata jeuri fulani kupitia management na Nova Kimende kufanya kitu kama hichi.
Acha niseme tu kwamba kwa siku ya leo tuko kwenye kata la Kavimvira, maeneo ya Kilomoni, ambapo kijana ambaye ni mwanamuziki maarufu na pia ni mtu ambaye anafanya mambo ya production ya studio na rekodi muziki, au wote ambao nawaona hao wengi wao ni wasanii wenzake, walikuja kusherehekea siku ya leo ambayo amezindua studio yake ni mpya na iko ya kisasa. Ndio maana Atlas Media tuko hapa, lakini hatujaishia hapo. Acha kwanza tuwape nafasi ya pause kidogo ili tuangalie, huenda tujue ni kitu gani Nova tofauti na uzinduzi alituandalia nini mengine. Tusherehekee jamani. Karibu tena. Hapa ninaye kaka ambaye atajitambulisha kwa majina ili tumfahamu kuwa yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Ok, merci beaucoup. Kwa majina naitwa Mtebo Asumani Albert, nakuwa ni représentant wa bajene mu cellule ya Kilomoni 1.
Karibu sana. Wewe ni mtu mkubwa na kweli ulifaa kitu cha maana kuja hapa. Hichi kitu ambacho Nova Kimende alikifanya kwenye kata la Kilomoni, alikifanya musite yetu. Wewe kama president wa jeunesse, kwa sababu unajua wa vijana wale akili zao gisi ziko. Wengi wanajibezi sana kwa mambo ambayo hayana umuhimu, starehe, wengine wanawake, wanaume, lakini yeye aliamua kufanya kitu ambacho ni maendeleo kwa vijana wengine. Wewe una nini cha kumwambia?
Vraiment yemi naweza sema ya maana sana ni kuféliciter mawazo ya kiana na babiana sa vile hapa njo tuko tunatafuta mwingine, puisque wakati jeune anafikia mwato ya kufanya vitu sa vile libi, hii ni kuwekeza. Hapa tunabaita sa vile ba jeunes entrepreneurs, tunafanya hivi. Alors ukishakuwa na ba jeune sa vile hapa mwingine ni jambo ya maana sana, na ndio maana tunasema courage na félicitation, na tunaweza sema hata kama kuko hata watu wengine wenyewe wanaweza fanya zaidi yake, naweza kuwa bien au lieu que ba jeune bao wanabakilia kwenda naiba, kwenda wanabakia wana juu kuko bajene wenyewe bashabakilia hivyo ni kutongoza ovyo, njo wanajua tu kugusagusa vitu fulani, mais habana mawazo ya kusema banaweza wakajipanga bayue nini wanaweza fanya kuwasaidia pale mbele. Tunamféliciter na tunasema courage sana.
Wewe kama kiongozi wa vijana, najua hapa tayari niko naongea na serikali, vipi usalama wa studio?
Kwa ile moya tunamurassurer kama vile jeunesse ya kwamba sécurité itakuwa iko total, na tutaendelea kuambia tena wengine kusema ya kwamba wasifikie mwatu hata siku moja. Juna weko na mavitre hapa, tutavisécuriser, que ça soit vitre, que ça soit nyumba en général, que ça soit vyombo, na yeye mwenyewe c'est garanti.
Kwa vijana wengine unawapatia ujumbe gani?
Vraiment kwa jeunes wengine tunasema ya kwamba tuige mifano ya watu wengine wenyewe wako na mawazo ya kuendelea. Kukuwa jeune haiko kusema ni ku tia pocket. Kukuwa jeune haiko kusema ni kufanya sagisi tunajuaka vingine vingine vya jeunesse, mais kukuwa jeune ni kujipréparer mu niveau psychologique, puisque benye balikutaniwa nao walikuwa ba jeune, na sie il faut tujipange mapema juu dunia tuko hemo leo haiko kama ya zamani. Zamani njo tulikuwa nafika Kutanganyika, unakuta kauzu, unakuta hata mabiviga ya samaki, mais pour le moment ile kauzu na tombwe tombwe leo haiko naonekana, iko rare kusema ionekane. Alors il faut kupanga wakati ngaliki tungaliki na nguvu. C'est ça ndio naweza penda niambie bajene wengine.
Asante sana.
Merci beaucoup.
Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Habari yangu nzuri, kwa majina naitwa Balbo. Ni kiongozi wa Kavi Unit, Union des Artistes et Musiciens de Kavimvira.
Kavi Unit mimi napenda kuisikia sana. Je, Union des Artistes?
Musiciens de Kavimvira.
Ah, okay. Kwenye kundi la Kavi Unit mko wa vijana wangapi?
Nina wasanii zaidi ya 35.
Na wewe ndio kiongozi.
Yes.
Hichi kitu ambacho Nova Kimende amekifanya leo, wewe kama rais kiongozi wa Kavi Unit, una nini cha kuambia wasanii wote na wote ambao wanakufuata sasa hivi kwa ujumla?
Kwanza shukurani zangu kwanza za dhati, kwanza nimpongeze Prote Tembo kwa sababu aliendelea kwanza kutusapoti sana kama Kavi Unit, na hii tunaona matunda yake. Yani mtu ambaye amemkuza, amemfundisha, amemfanya kila kitu, amemzaa kimziki na kiproducer, leo anatufanyia kitu kama hiki. Kwanza niseme Kavi Unit. Yes.
Asante sana. Kavi Unit na Kavi Unit.
Unit.
Yaani hiyo ndo slogan yenu, si ndio?
Yes, ndio.
Hebu niambie sasa, mna mpango gani kwa sababu studio ndio imeshafunguliwa, si eti? Kuna kitu ambacho mtakilipua hapa au bado tutegemee nini kwenye studio mpya? Wewe ndo rais, wasanii wapo, maana tunataka kila kitu tukione sasa kipya.
Kavi Unit ni kundi ambayo inafanya vitendo vingi sana, na kama kitu kiko hapa ni kitu cha kwetu, tutajivunia, tutafanya kazi nzuri nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni lazima Kavi Unit kwanza ifanye kitu kikubwa sana hapa, ni lazima kabisa.
Unajua wasanii wanakuwa na zile michongo michongo, unaona eh? Ah, Nova si ni best, tena ni mwanamuziki mwenzetu, leo ndo kaishapata studio. Unaona pale ndakwenda hata na 5,000 yangu naambia bwana mimi natengeneza mapiano, unaona eh? Wewe unawaambiaje wasanii ambao watakuja na idea hiyo? Kwa sababu tunataka hichi kitu kiendelee. Tukitumia tumia sana yale mambo ya ubesti ubesti, unaona hicho kitu eh? Wasanii ambao watakuja kwenye design hiyo. Kwa sababu nikwambie nini? Unaona yule ni kijana na wanaomzunguka ni vijana wenzake. Kesho bifu itakuwa Nova toka alivyopata ile studio yake bwana ndo kajifanya mwamba. Ukimletea hata 5,000 ndio hivyo anakususa. Wewe wa vijana ambao watakuwa na idea hiyo unawaambia nini?
Kwanza ni nashukuru sana kwanza kwa kuwa wasanii ambao mimi nawaongoza ni watu kwanza, ni watu watiifu, ni watu wenye nidhamu nzuri, hawanaga mambo ya kama hivyo unavyofikiria. Lakini ni mioyo, mtu akiamua kufanya bifu atafanya tu, hata kama ukimwambia unamwambia, lakini kikubwa naamini kwamba hakuna mtu ambaye atafanya hivi.
Wanajielewa eh.
Hii ni kazi na watu wote wanajua kwamba ni kazi. Wasanii wangu walikuwa wanatoka hapa wanaenda Mamlongwe, wanaenda kwa Atlas, wanaenda wapi, wanaenda wapi, na wakifika hapa itakuwa ni kazi tu. Yaani nawaamini 100% nawaamini kwamba waweza wakafanya mambo tofauti tofauti. Yaani watafanya kazi.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri Nova ambaye ni mmiliki wa studio hii?
Kwanza shauri yangu ni kila siku namshauri kwa sababu ni mchapakazi mzuri. Kwanza nampongeza kwa hilo, ni msikivu pia na mnyenyekevu. Kwa hiyo shauri ni kwamba azidishe bidii ya kuwa mnyenyekevu na kuwa msikivu na kuwa mchapakazi halisi hodari kama anavyofanyaga kazi siku zote.
Asante.
Kikubwa mimi naweza kushukuru Atlas Media TV kwa ujio, maana nilialika media nyingi, bahati mbaya sikufika, kila mtu ana matatizo yake pengine. Atlas Media TV ndio media ambayo ilifika. Kuna media zingine Kivu, sijui Kivu, Uvira FM na Kivu Flavor ya online. Okay. Kitu kingine nisimame kwa niaba ya manager boss wangu BARTHELEMY, ni kaka yake ya Protete. Unajua mtu unatoka kwa mkubwa unaenda kwa mdogo. Alisema kuwa yuko tayari kufa kwa sababu ya wasanii, sababu yule anapenda entertainment sana. Anapenda entertainment, anapenda kusupport wasanii na kikubwa zaidi kutengeneza kitu kama hiki, anataka wasanii wa Uvira nje wasifike kwa quality za sound na vitu vingine. Unajua nyumba kama hili unaweza ukafanya hata video yako kwa unaimba ukafuata nani audio session ukaposti kila kitu, mtu akasema huyu jamaa kumbe wanajielewa. Lakini studio zingine sio kama nadhani mtanisamee, lakini msininukuu vibaya, hawezi kufanya kitu kama kile. Sasa nia na madhumuni ni kutaka kutangaza mziki wa Uvira nje. Mtu anaweza kuwa yuko na anaimba na anakuja na cameraman wake, nataka nifanye audio session, producer anaanza kutengeneza beat na nini na nini na nini, kila kitu kwa kinaonekana na kiposti mtandaoni, kila mtu akiona atasema kweli hawa watu wanajiweza.
Ndio kitu kikubwa ambacho kilifanya hii studio itengenezwe na upendo, tupendani. Hamna mie, hamna Nova bila Atlas. Mimi nipo Nova sababu ya Atlas imenizaa, imenikuza hadi kufikia hapa. Ni hiyo tunashukuru pia wengine wote kwa uvumilivu kuanzia saa 10 hadi saa 1 usiku hivi. Asanteni sana.
Hapa tayari ninaye mmoja kati ya waalikwa ambao walialikwa siku ya leo. Kwanza atajitambulisha kwa majina, mumfahamu ni nani. Karibu.
Asante, naitwa Prote Tembo, DG wa Atlas Prime Corporation.
Mnamsikia anaitwa Prote Tembo, mmiliki, mkurugenzi wa Atlas Prime Studio. Na huyu kama ulifuata interview, kama ulipata introduction yangu, nilikwambia kuwa yeye ndo alikuwa bosi na manager wake Nova Kimende anayetufanya kuwa hapa sisi. Hebu unajisikiaje kwanza bosi? Karibu kwa mara nyingine. Leo hii kijana ambaye alikuwa ni kijana wako, mlifanya naye kazi kwa muda mrefu, leo hii anamiliki kitu ambacho ni kikubwa. Wewe kipande wako unasemaje?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu unajua ndani ya maisha ya mwanadamu kuna asubuhi, saa 6 na jioni. Na mimi kusema kama mimi najikamata kama vile baba, nimelisha kuwa. Tulianza asubuhi na Nova, tulitumika pamoja na nikamkuza. Leo wakati anamiliki kitu kyake, mimi nafurahi sana kusema kama mtoto amekuwa, aache sasa aende na afanye maisha yake. Kwangu mimi ni furaha, na ndio maana niko hapa na ndio maana hata navaa vizuri kwa kumshindikiza kwa kufanya kitu kama maana ndani ya maisha yake.
Kuna watu huenda wanaweza wakajiuliza, da, Nova alifanya kazi sana pamoja na Prote Tembo, lakini leo hii ghafla tu tunajisikia Nova anakuwa na studio, anamiliki vitu ambavyo ukitizama studio yake sasa hivi ni ya kisasa. Huenda watu wanaweza kaongea tofauti na kuwaje bosi wake yuko kama alivyokuwa toka zamani mpaka sasa, na lakini Nova anakuja na vitu ambavyo ni tofauti. Je, kuna kitu hapa kati yenu ambacho kiko sawa au vipi? Watu wanaweza kujifikiriaje, na wewe una nini cha kuambia watu ambao wanaweza kuwa na mawazo ya aina hiyo?
Mimi naambia watu kwanza, kikubwa nashukuru Mungu kwa sababu unaona wakati mtu unatumika na mwenzako hautajua mfuko wake namna gani. Unaona kila mara tulikuwa tunatumika na Nova, ça fait au moins kitu ya 13 ans je peux dire. Hakuna siku tulikorogana na nilikuwa nampatia franga yake ile percent yake inamstahili. Saa zingine alikuwa anaweka weka kidogo kidogo, ishapita miaka mingi. Leo akaweza akafanya hata kujenga nyumba, hiyo sio kitu kinaweza shtuka. Nikisema ni hesabu pesa zenye aliingiza pale Atlas ni pesa nyingi yenye hata na mimi siwezi nikasabia. Lakini kikubwa mimi nashukuru Mungu kwa sababu watu wasibakiwa na laumu kusema alitoka ghafla. Nilikuwa nishaongea naye tangia zamani na akaniambia yeye lengo lake anataka siku moja na amiliki kampuni ya kwake, gisi na mimi namiliki kampuni yangu. Na nikamwambia kitu moja, unaona wakati unabaki kuwa mtumishi kutumikia mtu mwingine hautaendelea, lakini wakati unafanya kyako kwako binafsi, tunaita entrepreneuria, itakusaidia kufunguka akili. Inaweza kuwa mzuri. Wakati mmoja nilimwambia Nova, hautakuwa unaikaa kila siku hapa. Fungula hata kioski au botiki unaipatia mtu endelea kutumika. Malo mimi nikusukuma yeye kama lengo lake naye ni kufanya studio. Lakini kisha anafanya studio ni kitu kikubwa, studio yake ni kubwa kabisa. Naona niliangalia hata design ya picha zake, naona kabisa mtoto anakuwa na mind kabisa.
Tukizungumzia sasa wateja, nikisema wateja namaanisha wanamuziki. Unaona pale Atlas wanamuziki wengi walikuwa wanamzoea Nova, wakija wanapangana naye appointment, wanadiscuss bei, kwa sababu wewe mara nyingi ulikuwa busy sana na mambo mengine. Je, huoni kama wale wateja wengi wanaweza kumfuata Nova afu Atlas Sound huku ikakuja kubaki empty na ukajikuta kidogo kuna kitu kinapungua kwenye kampuni yako?
Kikubwa unaona nilisema kuna kuwa asubuhi, saa 6 na jioni. Na kama nasema saa 6 na jioni kusema kama mimi nishakuwa. Na banasemaka kila siku mwalimu anabaki kuwa mwalimu. Ni kusema experience professionnel niko nayo ya kufanya kazi ya studio, na kila wote mwananijua anajua kazi zangu na anajua kazi za Nova. Wanapasha compare, sio kusema kama ndio mimi niko pale wasanii wasiendi kwake, hapana. Wanapasha jisikia free, wanapasha angalia wapi ndio kuna vitu vizuri. Uza kuko na appareil, uko na kila kitu kikubwa cha kisasa, lakini kama kazi yako hayakuwa sawa, hautafanya vitu vizuri. Kuna mtu anaweza kuwa na studio kadogo lakini anafanya vizuri. Na ule mtu kuna studio kubwa ya design kubwa na akafanya video yenye hayakuwa sawa. Ni kusema kama experience professionnel niko nayo na naendelea kuionesha kwa watu, na watu watakuwa wafanzi wangu, wafanzi wa Atlas Sound watakuja tu kama kawaida. Sibani mtu, kila mtu ajisikie huru kabisa. Unaona, nafurahi hivi kwanza kuna kwa ile wanaitaka competition. Itanisaidia kwanza na mimi kujua wapi nafikia na wapi naendelea. Na naye anajua nina mzazi wangu na anafanya hii kazi. Itabidi mimi nifanye hatua nipite hata mzazi wangu. Unaona hiyo competition mimi kwangu naipenda, ndio inaleta maendeleo.
Yaani tunaita ni challenge. Hebu niulize swali lingine tu la kizushi, ni kusema kwamba toka Nova alivyotoka pale Atlas na mpaka sasa, je, umeshapata mfanyakazi mwingine au wewe mwenyewe ndio uliamua sasa kuivalia njuga na kukamata kazi yako kukaa asubuhi jioni kama jinsi Nova alivyokuwa anashinda pale?
Challenge fulani hivi.
Maana tusidanganyani bosi, wewe muda wa kukaa studio kweli hauna, una mambo mengi, unasafiri sana.
Yeah.
Lakini sasa je, ile nafasi ile pengo ya Nova pale umeshatia mtu mwingine au wewe mwenyewe ndio bado unapambana hadi sasa?
Mimi mwenyewe kwa sasa hivi napambana na niko nafundisha mwingine wa mpya. Unajua mimi ni mwalimu na kama nasema kama ni mwalimu, nilipenda Nova lio mwanzo akuwa anajua mziki. Nilimfundisha kujua kufanya mziki, kufanya beats, kumixi na nikamuonesha sources za wapi kwenye mtu atapata education nzuri. Hiyo ndakuwa niko sur terrain kwa kurekebisha mambo.
Kwa kumalizia tu kwamba ulitumika na Nova takriban miaka 13. Kweli kwa mtoto ambaye alikuwa na akili ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Lakini ukichunguza maisha na mazingira ambayo tunayaishi na kitu ambacho Nova anakifanya sasa hivi kwa uwezo wake mwenyewe, licha kwamba alifanya na wewe kazi miaka 13, hawezi akafanya kitu kikubwa kutengeneza studio ya kisasa kwenye design ile. Lazima patakuwa tuna mtu ambaye alimpushi, alimsaidia, alimchangia kidogo, akampa maidia tofauti tofauti mpaka hapo alipofikia. Wewe kama wewe bosi wake, ni kweli ni mtoto ambaye ulimtunza, ulimfunza kazi miaka 13 sio ndogo kweli. Una ujumbe gani ambao unautuma kwa Nova na pia watu wote ambao walichangia kwa kumpushi Nova kufanyikisha hii studio ambayo ni mpya sasa hivi?
Kikubwa naweza sema kwanza, unajua wakati watu wengi wanajua kama management ya Nova kwa sasa hivi ilikuwa ni mie na BARTHELEMY Tembo, BARTHELEMY KAMENGELE, paske ni mkubwa wangu kabisa. Kwa familia yangu, kwa wanaume mimi ndio wa mwisho, kisha BARTHELEMY anafuata. Nikusema ni mkubwa wangu anaishi Canada, ni mkubwa mwenye anapenda kusupport na kusaidia vipaji vya hapa kwetu Kavimvira. Na mimi mwenyewe wakati niliona huyu jamaa Nova ni mtoto mtaratibu, anajua kuishi na watu, na nikamconnect kwa mkubwa wangu. Kumwambia mkubwa wangu yeye anasaidia au dogo kwa kumpush mbele. Na ndio hivyo sasa hivi naona mkubwa wangu amefanya hiyo kazi na mpush na mpaka gisa anamfanyizia vitu vikubwa. Kwangu mimi naweza sema ni shukurani kwa kuona kama ile confidence yenye mkuu wangu alinipatia na confiance, nimwambia no, huyu jamaa Nova sio ndugu yangu, atuchangii hata kabila, lakini umsaidie, umfikishe hata sehemu kwa ndoto zake. Na ndio maana naona hata jina studio anaita Dream. Dream ni kusema ndoto zako, ndoto zikamilike. Na hivi ndoto zake zinakamilika kwangu, naona kama nakuwa baba. Naona kama huyu nilimkuza, kesho nikikuza mtu mwingine ndio hivyo tu, na maisha yanasonga mbele. Ndafikia wakati ndafikia nazeeka, najua kama kuna watu fulani leo kama wanafika hii sehemu ni kwa sababu yangu, na mimi inanipatia faraja na kwenda pumzika, nipumzike na amani.
Asante sana.
Atlas Media TV, à vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.